Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba amesema mfumuko wa bei ulioshuhudiwa kwa siku za hivi karibuni na kusababisha baadhi ya bidhaa kupanda bei maradufu huenda ukaanza kupungua kutokana na kushuka kwa nishati ya mafuta katika soko la dunia. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba ameeleza hayo alipokuwa akifungua mkutano wa kimataifa wa taasisi ya kuhakiki uendelevu wa uwekezaji duniani MIGA inayofanya kazi chini ya Benki ya Dunia. Utakumbuka mafuta bei zilikuwa zinapanda sana, lakini katika taarifa iliyotoka hivi majuzi mafuta yamepungua japo hayajafika tulipokuwa mwanzo kabisa, ila mmeona punguzo la zaidi ya shilingi 400 ambalo ni punguzo kubwa. Alisema hayo Dr. Mwigulu. Na imani kwa jitihada hizo za Rais Samia za kuweka bilioni 100 kila mwezi, bei za mafuta zitapungua na mfumuko wa bei nao utapungua tunapokwenda. Bidhaa zinazotumika hapa kati zilipanda zikiitikia kupanda kwa bei za mafuta. Dr. Mwigulu amesema kwa kuwa bei za mafuta zimeshuka na za usafirishaji zitashuka, tunakokwenda bidhaa na zenyewe zitaitika nazo zitashuka. Endelea kwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali. Tufuatilie kupitia website yetu www.uhondomedia.com kwa taarifa mbalimbali.